Ilikuwa ujumbe wa kulikuwa na wafalme katika nchi hii ya Samaria, lakini hawakuweza kusimamisha ule ukuta. Lakini Bwana akaongea na mtu wa Mungu Nehemia, akamwambia, wewe ndio nimezungumza na wewe usimamishe ukuta huu tena. Sema ni mimi nitafanya hiyo kazi.
Ni mimi nitafanya hiyo kazi.
Sema ni mimi tu nitabarikiwa kwetu.
Ni mimi tu nitabarikiwa.
Wanauliza watajifanyishia mboma, watasimamisha tena? Sema tutasimamisha tena.
Nitasimamisha tena.
Watatoa dhambi? Hiyo ni maswali wanauliza. Au watamaliza katika siku moja? Hata ati utamaliza kama siku moja, hata kama ni siku 100. Mungu akianza lazima utamalizia. Hata kama ni siku 50, ukianza na Bwana utamaliza kwa jina la Yesu.
Amen.
Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi? Yaani mtafukua matofali mjenge mawe. Mawe hizi zinatoka zile za kujenga, kuna mahali na kwa misingi ya Bwana lazima na nyumba yako pia isimame, lazima na watoto wako wasome.
Amen.
Onekoma wetu mwenu lazima watasoma.
Amen.
Hata kama ni mamako amewaroga, lazima Sanbalati afanye nini? Aondoke na achilie, kwa sababu Bwana ashanena siku ya leo. Sema Sanbalati tu nipatie nafasi. Sema Sanbalati niondokee.
Sanbalati ondokea.
Mungu akaambia Nehemia, kesho tusiende kanisa, na kwa sababu watu ni wajinga, ukasema wengine wakaambiwa bosi tuliona ameenda mbali sana hayuko. Na kwa maana sijaposti chochote ili nijue wale ambao ni Sanbalati na wale ambao wako upande wa Nehemia. Nikajua ni wewe uko kwa madhabahu siku ya leo, na wewe lazima ukuta usimame tena. Lazima usimame kwa jina la Yesu. Yule ambaye amechelewa kupata promotion apate kwa jina la Yesu. Yule ambaye kazi yake kuna kisirani, lazima kisirani iondoke. Sanbalati ambaye ni wa kisirani aondoke na upate amani kwa kazi.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Watafufua mawe wajenge, nayo yametekezwa kwa moto. Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye akasema, hata hiki kinachojengwa angepanda mbweha angebomoa ukuta wao wa mawe. Ngai sikia kina Sanbalati vile wanaongeanga maneno mbaya. Indi kiukuta kimekwaka ona maka hii ukuta wanasimamisha, hata waisimamishe hata mbweha tu itapiga teke moja ianguke. Sema yangu haitapigwa na uteke ianguke. Ka iende chini. Sema si ya uteke moja. Sema hata wapiga uteke wa kwanza wapiga ya pili, lazima itasimama. Sema kila teke ya mbweha leo haitaniangusha.
Kila teke ya mbweha leo
Hiyo biashara yako teke moja ianguke. Hivyo ndivyo Sanbalati anasema. Unasikia? Ni maandiko inasema, sio mimi. Wale ambao wanadhania wewe ni wateke moja, kwa jina la Yesu wewe sio wateke moja, hata sio wateke 100.
Amen.
Wewe hata wakupiga uteke wa kwanza, wakupiga wawili, aendikilia kwa jina la Yesu hawatakuangusha. Sanbalati anasema ukuta unaojengwa na Namba na watu wake, ukipigwa uteke tu na mbweha utaanguka, lakini hautaanguka.
Amen.
Wanasema wakitoka kwa hii kanisa itaisha, lakini haitaisha. Hii ni ya Mungu.
Amen.
Si haleluya, ametoka na si inaendelea.
Amen.
Akasema ni manjini ndio inafanya watu wa njaa hapa. Nikamwambia sionyeshe watu manjini iko wapi, kwa sababu wewe ulikuwa Sanbalati wa hii madhabahu. Ndiposa Bwana uliponipiga teke akangeuza teke kwako taa ukatupwa nje. Sema ule uteke ambao wanaachilia kwangu, uteke huo ndio watapigwa waondoke, wapigwe watoke. Kila Sanbalati yote ambaye amekurushia teke leo ninatangaza kwa jina la Yesu, uteke ungeuke na apigwe pa shakatabaka. Ushawaiona pile vile punda anapiganga uteke? Utaenda tu na yeye umpeleke kwa maji mchote lakini umkaribie usahau kama ni punda. Oh, muendete wewe mwe. Kwa maana umemtumia vibaya. Kwa jina la Yesu naomba wale waliokutumia vibaya raundi mwaka huu washambuliwa na uteke.
Amen.
Sanbalati anasema hata mbweha angalia ule ukuta wananjenga, imagine utaanguka. Kazi yako haitadharauliwa.
Amen.
Sanbalati ambaye anadharau maisha yako leo, ninaomba kile ambacho anapanga kwako Bwana angeushe na kimfanyikie kwa jina la Yesu. Aliyosema ataonana na wewe, ninaomba aonanwe na yeye kwa jina la Yesu. Aliyesema hautakula, ninaomba atembelewe na njangwa. Aliyesema hadi ukunje umuombe msamaha, kwa Sababu amekuwa Sanbalati wa maisha yako. Leo ninaachilia malaika ambaye leo ni wa kuondoa Sanbalati wa maisha yako.
Yes.
Sema amen.
Amen.
Sema wewe Sanbalati, ondoka mbele yangu.
Wewe Sanbalati, ondoka mbele yangu.
Ondoka nifanye kazi yangu.
Ondoka nifanye kazi yangu.
Ondoka familia yangu isimame.
Ondoka familia yangu isimame.
Sema kila Sanbalati wa maisha yangu leo ninaachilia uteke apigwe yeye. Ati hiyo kakanisa tutaifunika. Ati wakaenda huko, wakaenda sijui walienda wapi, wakachukua majina wafunike. Nikajua hao ni kina Sanbalati. Lakini Ngai ko mundu andu mangai, Mungu sio mwanadamu. Watakufunika wakidhania ni wewe umekufunikwa, lakini kumbe ni wao wamejifunika.
Yes. Amen.
Sema watanifunika, lakini wao ndio watajifunika. Sema kila Sanbalati ambaye amenipuuza, ambaye ameniinukia, leo tunapatana, kile amepanga kikafanyike kwake.
Kila Sanbalati ambaye ameniinukia leo kila kafanyike kwa jina la Yesu.
Sema kwa jina la Yesu, kila roho ya Sanbalati, kila roho ya Sanbalati, sema leo iondoke.
Kila roho ya Sanbalati leo iondoke.
Sema roho ya Sanbalati leo ipigwe teke.
Roho ya Sanbalati leo pigwe teke.
Sema ipigwe teke.
Leo pigwe teke.
Sema ipigwe teke.
Pigwe teke.
Ai ukutona mwakano wa mana ona mwe kanisa yulo hata mwe apande juu itaanguka. Kila roho inayodharau maisha yako leo itapigwa teke iondoke.
Yes.
Ai, ati nini? Oh, huku kuna stima eh? Asante, na wewe najua naweza kuwa wametumana kwa stima. Mimi nao stima hata nishike haiwezi kanifanyia kitu. Sema Sanbalati hawezi akanishughulikia.
Sanbalati aweza,
Sema mimi ndio nitamshughulikia.
mimi ndio nitamshughulikia.
Yaani wanaongeanga maneno ya kukenjeli na kudharau. Ati wewe utaweza kwenda kununua mawe mambloku kunja ujenge ukuta. Ati wewe utaweza kununua matofali ujenge hiyo nyumba. Mwene utumani mekuli ati no utona wa mbloko wake nyumba. Waambie niko na pesa nitanunua.
Niko na pesa.
Hata wanauliza wewe uko na pesa hata uende utoe sadaka ili msingi wa Mungu, hii nyumba ianze na msingi wa Bwana. Yaani ni kama wanajua ile pesa uko nao. Sema mimi ni tajiri.
Mimi ni tajiri.
Niko na pesa.
Niko na pesa.
Sema ya kununua nitanunua.
Ya kununua.
Sema kwa kutoa sadaka nitatoa.
Kutoa sadaka nitatoa.
Sema ukuta lazima usimame.
Ukuta lazima usimame.
Sema lazima kazi ianze.
Lazima kazi ianze.
Sema lazima maisha iendelee.
Lazima maisha iendelee.
Hata kama Sanbalati wako mbele yangu, lazima nisonge mbele.
Yeah.
Lazima niendelee.
Yes.
Lazima nisonge mbele.
Yes.
Ninakutabiria mwezi wa huu wa 10, lazima utasonga mbele.
Yes.
Haijalishi walisema nini.
Yes.
Lazima Sanbalati aone ukiendelea.
Yes.
Lazima aone ukijenga.
Yes.
Lazima aone ukisomesha.
Yes.
Lazima uone ukiolewa.
Yes.
Tumesikia vile dada ameshuhudia. Mnasemanga hamtaki kushuhudia ni vile ni mgeni. Alewi huku. Lakini leo hakuna mtu wa kushughulikia. Kaniambia nini watoto wako nyumbani kwa kuna ng'ang'ana baba sakangu. Ambia kwa jina la Yesu watoto wako pesa iachiliwe. Sanbalati yoyote ambaye anazuia watoto wako wasome. Hiyo ni njia ya kuzuia mzee asipolipa karo. Lakini kwa jina la Yesu wanaondoka masanibalati. Ili watoto wako wasome.
Ondoke. Yes.
Ili maisha yako yaendelee. Ili kazi yako ipatikane.
Ndio. Yes.
Sema kwa jina la Yesu.
Yes.
Ai, kwani mnaonanga vitu zingine ni kawaida? Na kama ni kawaida kwa nini alikuwa alipi karo? Ndio ujue si kawaida. Eh? Sema Sanbalati.
Sanbalati.
Kazi yake ni kuongea maneno ya kukenjeli.
Kazi yake ni kuongea maneno.
Wengine hata anakuambia mbarikiwa, si kumbariki. Njane kwa moyo wake anasema wo dhela. Wo likambe. Wo to nambe. Wakamba wanasemanga woto. Na Wakamba kwa jina la Yesu ninaomba tuache roho mbaya. Nashukuru vile Mungu ameanza kubadilisha. Na nikaambia Mungu punguza Wakamba kwa hii madhabahu wale wako na wivu. Niletee Waluya na Wajaluo na ndio wamenjaba na Wakisii. Na Waembu na Wambere na ndio wako kwa nyumba. Hata Kikamba sasa itatoka kwa anga ya Kikamba sasa niingie huku ni preach na Kiswahili na Kisungu. Baba nipatie sasa neema ya Kisungu. Kwa maana wasomi wako hapa. Haleluya.
Amen.
Sema Sanbalati atakaa ni dharau.
Sanbalati atakaye nidharau hata simama mbele yangu.
Hata simama mbele yangu. Unaona Sanbalati amesimama mbele yako. Akikataa kile ambacho unataka kufanya.
Akikataa ukiendelea. Lakini leo kwa jina la Yesu wakasema nini? Ati nini? Ati mnataka mko sure mnaweza kununua matofali mkuje mjenge tena yakiwa yamechomwa. Hata Biblia inajua matofali mabibi tena ibie bibi. Itafanyiwa kila kitu kwa jina la Yesu. Kazi yako yote ambayo unataka ifanyike itafanyika kwa jina la Yesu. As far as Mungu ashaongea, hakuna sauti ingine itangeuza sauti ya Bwana. Hakuna sauti ingine ambayo itangeuza kile Bwana amekuambia. Nehemia si ameambiwa.